Kiukweli akilini mwangu niliwaza kuwa ni mganga, maana nilikuwa sijiamini kabisa. Zu, jifiche basi, nilimwambia Zuhura. Kwani nani? Zu naye aliniuliza. Hawezi kuwa mume wako kweli? We, aje kiurahisi hivyo? Yule akija hapa mtaa wote unakaa kimya kabisa. Aliniambia nikisha nikasema kwa kweli anajiamini kweli kweli yani. Nani wewe? Nilimuuliza huyo ambaye alikuwa anagonga mlango. Mimi Baba Feti na bwana, fungua mlango. Njoo tucheze jili hapo nje. Aliniambia huyo mtu na mimi nikajikuta tu nimecheka na kutoka nje nikimwangalia. Da, umenishtua sana man. Niliongea maana nilikuwa waja kushtuka kwamba ni fundi bomba ambaye nilikuwa nimemwomba kazi kwa muda mrefu kidogo ili niweze kuwa msaidizi wake, ili pia niweze kupata 100 150 za kwake. Sikiliza mzee, achana na stori nyingi, hebu twenzetu tukapiga shughuli pale, kama kwa vile kuna shilingi 8,000 hivyo tunaondoka nayo leo. Aliniambia, mimi nikashtuka kwanza. Do, niko na mgeni lakini. Okay poa. But Fetna alisema na kutaka kuondoka zake, lakini Zuhura alikuja hadi mlangoni. Mambo baba Fetna, alimsalimia. Poa, huko huko? Aliniuliza kwa mshangao kidogo. Ndio, Zuhura alisema na kunigeukia. We Festo, nenda kapiga kazi kwanza, mimi nitakuja kwa muda mwingine. Basi Zuhura aliponiambia vile, basi niligundua kuwa ni mwanamke ambaye wa kipekee sana na kutaka mimi niishi bila kuwa na pesa. Hivyo basi nilishtuka tu na kwenda moja kwa moja nikiwa na Baba Fetna kwa ajili ya kuweza kuenda kuifanyia hiyo kazi eneo fulani hivi. Festo, haupo serious kabisa, Baba Fetna aliniambia. Kwa nini bro? Unajua huyo ni mke wa nani? Wa nani? Nilimuuliza kwa kwamba kwa mshangao kidogo na kuona kwamba sijui chochote kile kinachoendelea. Ingali kwamba nilikuwa najua kuwa yule ni mke wa mganga, na tena ni mganga Kamurenga ambaye kwa kijijini pale ilikuwa ni mganga ambaye watu wengi tulikuwa tunamuogopa zaidi. Utakuja kufa wewe mdogo, aliniambia. Nife kwa nini? Kwani yule ni mke wa mtu au? Yule ni mke wa mganga mkuu katika misitu ya Miombo. Mzee, utakuja kufa vibaya sana wewe. Usimuone kapendeza vile, yule ni mke wa mtu mbaya sana hapa duniani na hasa kwenye kijiji chetu. Aliniona yule bro, lakini mpaka nikaanza kujuta. Lakini mimi nilikuwa sijafanya naye chochote kile na wala sijafanya chochote kile na Zuhura bro. Da, sijafanya naye chochote kweli bro. Lakini nitajitahidi kuweza kumwacha na niachane naye kabisa na nipunguze ukaribu naye. Yeah, boy. Mbona mademu wako wengi tu, yani wako kibao sana, ila mke wa mtu ni sumu. Alafu mbaya zaidi sio mke wa mtu wa kawaida sana, ni mke wa mganga yule. Kuwa makini. Basi tulifika katika eneo la kazi. Ilikuwa ni shule ya msingi hivi. Tulitakiwa kwenda kufungua mabomba ambayo yalikuwa yanatakiwa kuweza kuhamishwa. Hivyo tulifanya kazi pale kwa muda wa masaa 3 hivi tu, halafu tukaondoka zetu, huku mfukoni nikiwa nimeshikilia shilingi 8,000 ya fasta fasta tu bila hata kuumia sana na wala kutumia nguvu nyingi. Basi nilitoka zangu pale nilienda mpaka kwenye shamba la mzee mmoja hivi ambaye alikuwa akiotesha mboga mboga. Nikamwambia niuzie miche ya michicha, nikanunua ya shilingi 3,000 hivi ambayo ilikuwa ni miche 120. Alafu nikarudi nayo nyumbani. Baada hapo nikachukua jembe langu na kuanza kulima sehemu ndogo ndogo hivi ya kuweza kuotesha ile miche. Lakini pia uzuri, kwa sababu nyumba yangu ilikuwa ni karibu na bomba, basi haikunisumbua sana katika swala nzima la kunyeshea eneo lile. Hivyo nilichukua ndoo kama 20 hivi kubwa, alafu nikanyeshea eneo lile na kuhakikisha kuwa pamelowana vilivyo kabisa, na ndipo nikaotesha mboga zangu. Ilipofika mida ya saa 1 hivi jioni, niliondoka na 2,000 mfukoni kwangu. Nikasema niende kwa mama ntilie mmoja hivi kwa ajili ya kuweza kula. Lakini nilipata wazo la haraka haraka ya kwamba kwa nini nisitafute tu unga na dagaa ili niweze nikapike mwenyewe kwenye jiko la kuni pale nyumbani. Niliamua kutembea nikaelekea katika duka moja hivi ambalo lilikuwa ni karibu sana na lile la Mangi.
Sikutamani kwenda kwake kwa sababu nilipata kinyaa sana kutokana tu na mambo niliyokuwa nimeyaona akifanyiwa usiku ule na vile viumbe vya ajabu. Oya Festo, Mange aliniita baada ya kuniona pale. Eh kaka, nakuja hapo, nilimjibu, alafu nikaamua niende kwa yule muuza duka akanipimia unga nusu, halafu nikaenda kwa Mangi kule kwenda kumsikiliza. Wakati huo muda huo yule muuza duka akiwa ananizidi tu kunipimia ule unga pale. Basi nilipofika kwa Mangi aliniangalia sana usoni halafu akatabasamu. Nafikiri alikuwa ananipima kisaikolojia kujua kuwa nilifanikiwa kule kwa mganga au vipi. Bro, kwema? Nilimsalimia. Kwema. Umepotea sana mdogo wangu, aliniambia. Nikatulia nikiwa nimefikiria tu cha kumwambia nimjibu kitu gani. Hamna, nipo bro, sema tu mambo yamekuwa ni mengi sana. Okay, vipi kule ulifanikiwa? Aliuliza, nikamtazama sana alafu nikacheka. Ndio nilifanikiwa ndugu yangu, nilimwambia. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni baraka kabisa yani. Hongera kijana wangu, alisema Mange. Nikatikisa kichwa tu huku nikimhurumia sana kwa yale mateso aliyokuwa akiyapitia kila siku ili tu awe tajiri. Bro, sorry. Kuna mtu kaniagiza hapa dukani, ngoja nimwaishie vitu vyake, nilimwambia Mangi. Sawa. Ila kesho nitafute tuongee mdogo wangu. Sawa kaka, haina noma. Niliondoka nikaenda pale dukani, nikachukua unga wangu na nikapewa chenchi, halafu nikaondoka zangu na kwenda kibanda kingine nikaweza kununua vitu vingine au mahitaji mengine madogo madogo ya kuweza kufanyia matumizi pale nyumbani ya kupika. Basi baada ya kukamilisha nirudi zangu nyumbani, nikatafuta kuni na kisha nikakoka zangu moto, halafu nikaweka maji jikoni yakiendelea kuwa sawa, na mimi nikawa nazichambua zile dagaa ziwe vizuri kabisa kwa kuweza kufanya mahakure. Ghafla nikisikia mtu kama vile anakuja akiwa anakimbia hivi kule nyumbani. Halafu nilipoinua macho yangu kutazama, niliona ameenda spidi sana na kuingia moja kwa moja mpaka chumbani kwangu. Nilishtuka nikawahi mlangoni huku nikiwa na uoga wa hali ya juu sana. Nikasimama pale na kuokota ukuni hivi. We nani? Nilimuita yeye akiwa ndani. Mimi Zuhura jamani, aliniambia huku sauti ikiwa kama vile haitoki kwa sababu ya huzuni au kulia. Zuhura? Nilimuuliza tena. Ndio. Sasa mbona uko mbio mbio sana? Hebu toka nje bwana. Nilisema kwa uoga maana bado sikuwa naamini kama ni yeye kweli. Baada ya sekunde kama 10 hivi alitoka akiwa anafuta machozi. Alafu akanikumbatia kwa nguvu sana. Vipi tena Zuhura? Kumbe ni mwoga hivyo jamani. Nimekuja kukutisha kidogo tu. Sasa kwa nini unakuja mara kwa mara hivi kwangu Zuhura? Unajua kabisa nakosa amani mwenzio. Nilimwambia huku nikiona bado anatetemeka kwa uoga. Usiogope bwana. Mimi ninakulinda na mashetani ili tu yasiweze kukuandama mume wangu kipenzi kama yule mwenzio, si unajua tena. Hivyo nimekuja kukutazama tu kama uko poa au vipi. Lakini sikiliza Festo, niambie. Nataka nikupikie leo ule mapishi yangu, alisema mwanamke yule na kuniachilia. Kikweli nilielewa kabisa kwamba ameshanipenda, hivyo nilifurahi sana baada tu ya kuona ananipa kampani. Basi alienda akaketi pembeni mwa jiko langu, halafu akaanza kuweka unga kwenye maji yaliyokuwa yanachemka pale jikoni. Lakini muda huo huku tukiwa bado tunapiga story. Sasa Zuru, wewe upo huku sasa hivi. Je, akija mteja kule msituni si lazima watajua kuwa haupo pale wewe? Na itakuwaje sasa? Yaani sisi tangu mchana huwa tunajua kwamba atakuja mtu usiku au la. Tuna kifaa maalum cha kichawi, mimi na wake wenzangu ambao tunakuwa tunaangalia nacho hapo muda wote. Kwani mpo ngapi? Festo, wale wote wanne tuliokuwepo pale ni wake wa mganga. Kumbe sasa si anipe mmoja kama wewe hivi jamani, kwa jinsi ulivyo chombo. Festo bana, unanichekesha unajua.
Aliniambia nikafurahi, halafu akaendelea kupika zake pale. Kikweli baada ya nusu saa tu hivi msosi ulikuwa tayari. Tukabeba kwa pamoja, halafu tukapeleka ndani na kuketi pamoja pale. Basi nilinawa mikono na kuanza kukila chakula kile alichokuwa amekiandaa mtoto wa kike. Halafu na yeye pia akanawa na kisha akaanza kula. Alipokula tu matonge mawili na kisha alianza kunilisha. Tukalishana kwa midomo mpaka hisia zikatupanda vyema kabisa. Nilimbeba mpaka kitandani, halafu nikamlaza chali na mimi nikamlalia, tukawa tunanyonyana tu na kubadilishana mate. Zu, unapojua unapokuwa karibu yangu na mimi hivi napata hisia za ajabu sana juu yako. Nilimwambia nikaona amezungusha mikono yake mgongoni mwangu na kunikumbatia vizuri kabisa. Festo bwana, nataka nikupe utamu basi. Najua wewe una uwezo wa kunikuna vilivyo kabisa kuliko yule mzee. Alafu isitoshe wewe ni mzuri, yani mkaka. Unanimaliza mwenzi, unajua. Una mvuto wa pekee sana eti. Lakini Zora, unajua kabisa wewe ni mke wa mganga mkuu. Unataka mimi nife jamani? Nilimuuliza. Hawezi kufa bwana. Ninaweza kumzuia mimi nikikukumbatia tu. Lakini kikubwa nikikumbuka wewe napata hamu kila siku mwenzio. Alisema hivyo na kunitoa pembeni kidogo, alafu akashusha nguo yake ya chini huku akionyesha kitumbua chake. Hebu tazama nilivyoroa na mwenzio. Aliniambia hivyo na nikanikuta tu jamani, nimekodoa macho nikikitazama kile kitumbua ambacho kwa muda huo mafuta yalikuwa bado yanadondoka sana. Kiukweli sikuchelewa, nikamvamia na kushika ile nguo yake ya ndani, nikafuta nacho kile kitumbua, halafu nilipokitazama tu hivi nijikuta tunatamani kukinyonya ghafla na kukitia mdomoni. Ghafla nisikia amenivuta kwa ukaribu zaidi na kunikumbatia, halafu akanigeuza yeye akawa juu yangu, yani akawa juu ya kifua changu. Lakini kwa muda akiwa anachezea tu ndevu zangu chache huku akinishikashika. Najikuta hisia zinazidi kupanda, halafu nikaupeleka mkono wangu katika kitumbua chake na kukipapasa, nikasikia akianza ile mehemo ya huku na kule, huku akizungusha kiuno chake taratibu kabisa, yani taratibu. Usiseme huo muda jamani, huo muda ukifika. Sitaki kukusimulia sana, ingali najua unafahamu mengi kuliko hata mimi pia. Naitwa Mr. Love, karibu tuendelee na simulizi zetu nzuri, Mke wa Mganga. Basi niendelee kukichezea mpaka nikaona ameuchukua mkono wake na kuanza kuitafuta kwenye bukta yangu hadi akaitoa. Ilipotoka akajilengesha vizuri kabisa, kisha akaikalia ikaingia, huku akizidi kuhema na macho yameregeza. Nikashika kiuno chake. Mtoto wa kike alianza kujizungusha taratibu kabisa kushoto na kulia, huku akipenyesha yote katika mashavu yake mawili ya kile kitumbua chake muda wote ambacho kilikuwa kikitoa mafuta kutoka kwenye karai. Shit. Kikweli alikuwa akitoa sauti za kimahaba sana, nikawa mimi ninapandisha kiuno changu taratibu huku nikimsugua mtoto wa kike. Nilishangaa amenikumbatia kwa nguvu sana huku akiunasa ulimi wangu na kuweza kuunyonya. Lakini muda huo pia kiuno alianza kukizungusha kama feni hivi, alafu akaniachia na kunitazama juu, yani akiwa anatazama juu ya bati kana kwamba kwa vile kuna kitu anakitazama na kukisabia kule juu. Kiukweli nilinogewa sana kupapasa mwili wa mwanamke yule aliyekuwa mzuri na mrembo zaidi kama mithili ya malaika. Nikaona amelegea alafu ameloa vizuri kabisa. Nikajikuta tayari nikaona kumbe tayari mtu au kile kilembo, yule mrembo mzuri misiri ya malaika tayari alikuwa amekwisha mwaga wazungu wake. Ikabidi nimgeuze yeye akalala chali Na mimi nikawa nachochea msumari ndani mpaka na mimi pia nikafikia mshindo wangu wa mwisho. Kiukweli nilibaki nikiema tu kwa nguvu huku nikimlalia kama dakika 3 hivi. Na baada ya hapo nikajiinua na kujaribu kuweza kuitoa mali yangu ndani ya kitumbua chake. Lakini nilipochomoa nilishangaa haitoki. Nikapambana kujivuta lakini wapi, haitoki hata kidogo. Nikaogopa na moja kwa moja nilishangaa hii kwamba hii kitu inakwendaje hivi, lakini kila nilipojaribu kuichomoa ilikuwa haitoki. Nilianza kutetemeka. Vipi tena baby? Zura aliniuliza. Haitoki eti? Haichomoki? Aliuliza kwa mshangao sana huku akiinua uso wake na kunitazama vyema kabisa. Na yeye pia akaanza kuhema kwa uoga. Je, nini kinaendelea kwenye simulizi hii na ngoma haitaki kutoka? Unaona ni nini kitaendelea kwenye utamu wa simulizi hii nzuri ya mke wa mganga? Je, ni goma mganga ameshalifanya la kwake huko au wewe unadhani itakuwaje? Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice himself father. Niko hapa kuhakikisha tu unapata upendo uliokuwa thabiti kabisa kutoka Mr. Love Simulizi. Cha msingi tu fuata maelekezo. Bonyeza neno la subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele ili kuweka alarm ya kwamba nikiposti tu tayari goma linakufikia. Nifuate pale Instagram natumia mrlove_tz1, chonde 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 chonde. Ni follow pia kisha subscribe Mr. Love Simulizi. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.